Ni uwanja moja ya viwanja vya kutumainiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni dabi ya Dar es Salaam ndani ya Zanzibar. Azam FC wakiwakaribisha Young Africans. Wamejitokeza kwa namba, mechi iliyoleta mashabiki wengi zaidi katika kombe la Muungano 2026. Club ya miaka ya hivi karibuni, lakini uwekezaji wake wa tija, nguvu yake ambao wanaionyesha katika jeuri ya matumizi ya pesa. Ni wakati wa kusalimiana kwa vikosi. Uwanja umependeza na kikosi cha Jean Florent Ibenge kimeanza na shepu ya walinzi wanne. Mwamuzi wa kati katika mchezo huu ni Mohamed Simba kutoka Unguja, na hiki ni kikosi kwa upande wa wananchi Young Africans chini ya Pedro Gonçalves, shepu ya walinzi wanne. Jean Florent Ibenge, kocha kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndio kocha mkuu wa Azam FC. Pedro Gonçalves Soares kutoka Ureno, Portugal, ndiyo kocha mkuu wa Young Africans. Kandanda imeanza, karibu sana Amaan Stadium. Amekataliwa Akaminko mapema kabisa, amejaribu mwenyewe James Akaminko. Tazama umbali alikopiga shuti lake kwa guu la kulia. 1-2 amekutana nao upande wa pili. Israel Mwenda anajaza ndani katika nafasi ya Buya, anakataliwa. Tayari miili imeshachemka, tayari mashambulizi yameonekana. Tazama 1-2 alikutana nao Israel Mwenda akapiga vipasi, akakutana nao tena Duke Abuya. Faisal amekataliwa, ameupoka mpira, anaondoka, amepitisha katika nafasi Prince Dube. Usiogope, hawa ni Young Africans, hawa ni mabingwa watetezi. Mbele yao tayari wameshaona kuna milioni 150. Wakiona pesa wanachanganyikiwa. Dube Prince ameshamduaza Issa Fofana, asho linamtiririka. Tazama, aliublock mpira Damaro. Allan Okello Erira Boy anampitishia Prince Dube. Allan Okello anaandika assist yake ya pili kwenye kampeni hii. Prince Dube anaandika bao lake la tatu kwenye kampeni hii. Ndio kinara wa upachikaji mabao Erila Boy. Pesa hiyo imeachia pasi kwa Dube Prince. What a mission, what a goal! Hawa ni Young Africans, hawa ni mabingwa watetezi wa kampeni iliyopita. Mpira umepotea. Faisal Israel Mwenda Abuya akilalamika pale chini kwamba anapata maumivu. Tazama mpira alipoteza timing, Frank Assinki kuupata, Faisal akaingilia lakini hakufanikiwa kupita nao. Himid Mao akenda kumzuia njiani. Kwa James Akaminko, lakini hata hivyo anaita. Tazama, alizuia mpira James Akaminko na Damaro kenda pale kumbughudhi, mwamuzi akaona haya ni madhambi. James Akaminko akanyanyua kiwiko chake kile, Nado amenyanyua mpira nani uko ukamata golikipa Jigijar Mendoza. Jaribio lake Yeison Fuentes Mendoza, Colombian boy, limekwenda nje. Ilikuwa nafasi nzuri kwa Azam, nafasi ya kuandika bao. Tazama, Jigijar aliupangua mpira ukamkuta Mendoza, naye tu pitisha pasi ile, wanakata umeme Young Africans. Allan Okello kapitisha pasi ile kwa Dube Prince. Dube Prince kapitisha tena Maxi. Tulieni, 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 tulieni. Washikilieni, wakamateni Azam wasikimbie. Wakamateni wasijifiche. Watajificha wapi? Ya ng'ombe, Mwanakwerekwe au Maisara?
Florent Ibenge anamwangalia kijana wake Max Nzengeli, amemfundisha DRC elekezo, mpira ulipotea, waliblock tena. Erira Boy alipitisha mpira kwa Prince Dube. Dube Prince amefunga mara hii ana assist. Max Nzengeli mpia anakandamiza, anapiga msumari wa moto. Waiteni mashahidi bara na visiwani waje kuitazama Young Africans, waje kuwatazama wananchi. Hawa ni mabingwa watetezi. Steve Barker yupo uwanjani, kocha wa Simba anaangalia yeye shughuli yake ipo kesho, ikiwa ni nusu fainali ya pili ya Muungano Cup, na wanashambulia mpira umejazwa le Maxi alikuwa anafanya setup. Abuya, pasi imepitishwa katika njia ile, anapita Starboy Allan Okello, Okello inagola chuma, imerejea tena Duke Abuya, Abuya unakwenda nje. African Boys Allan Okello all the way kutoka Uganda. Walilishambulia lango la Azam, walilipiga pressure. Tazama, a boy from Rila, Starboy Allan Okello alipeleka mpira ukala chuma, ukarejea tena Duke Abuya akaseta akanyosha. Abel ameupitisha mpira, Mkami anaupitisha pembeni huku, Pascal Msindo anaimina cross, nani anakataliwa. Nado Idi Nado anapita nao tena, anaacha tena pasi kwa Faisal, imekwenda nje, ni kona. Idi Nado alizunguka na mpira akamwachia Faisal, na akaonyesha akababatiza mpira kwa Ibrahim Bacca. Wakati wa fourth official amekwenda kumwambia jambo mwamuzi, kadi ya njano anaonyeshwa Pedro Gonçalves. Hapana shaka huenda ni vile alivyomfuata line na kwenda kutoa malalamiko. Pasi kaipitisha kwa Jefte Kitambala. Jefte Bola Kitambala anakataliwa, amekwenda kucheza mpira bora wa Kombe la Mapinduzi msimu huu wa 2026. Alipiga mabao mawili. Unajazwa ndani huku mpira unachezwa kwa kichwa na Lusajo Mwaikenda, unakwenda nje. Tazama, Lusajo Mwaikenda aliuchapa kwa kichwa. Msindo, imetafsirika madhambi amefanyika. Pascal Msindo amemfuata Max Nzengeli. Max Nzengeli naye anarudisha kwa James Akaminko. Pedro Gonçalves, kadi ya njano kwa Max Nzengeli. Namna ambavyo alikwenda kumfanyia foul Pascal Msindo ambaye akakasirishwa na jambo lile, akanyanyuka, hakupiga lakini akamuonya James Akaminko alikotoka, akaenda kumtoa Zuzu, ameujaza ndani huko, unachezwa mpira ule hatari. Prince kinara wa upachikaji mabao. Mwamuzi Mohamed Simba anazimaliza dakika 45 za kwanza ni za mchezo wa Kombe la Muungano 2026 nusu fainali ya kwanza hii, ambapo Azam FC wanakaribisha Young Africans. Faisal anasogea tena, Faisal Salum hata kupita anakataliwa, ameblock Ibra Bacca. Na hapa Faisal alikuwa anapita akazuiliwa na Ibra Bacca. Damaro akaenda kukutana na Himid Mao, inaeminwa cross ndani huku anakaa imara Ibra Bacca. Allan Okello, Okello Alan anakataliwa. Ngita bado shida iko pale pale, imejazwa ndani, anacheza kwa kichwa Kitambala Jefte. Athiria haya bas, amempitisha tena Depu na kwenda nje. Mwamuzi Anajisachi namna ambavyo ameingia Damaro Camara, alikutana na Sadio Kanouté, chuma kwa chuma, anamfikishia neno Damaro, anakataa kwamba hajacheza foul. Mohamed Damaro, Faisal Amina, cross inajibiwa kwa kichwa. Kanut, Jefta Kitambala atakupiga mpira ule. Faisal ni yeye, ni Failasofi kama amemkodi Jigijiara. Tazama hapa, Kanut aliupoka mpira ambao alikuwa anakwenda na Jefta Kitambala akitaka kupiga mpira akaukuta anaweka kama pasi ambayo Fei Toto akaenda kuandika bao kwa hesabu za haraka haraka. Ili ni bao lake la tatu, anawafunga Young Africans. Free kick ameunyanyua na cheza mpira kwa kichwa, Ngita ameshindwa kumalizia nafasi ile ya kikosi cha Azam. Hapa Ngita alikuwa na nafasi ya kuweza kufanya vizuri zaidi, lakini kashindikana. Angalia, wameanza mpira ule, Depu na ucheza mpira kwa kichwa, Kofi Mudathir Yahya anakataa kona. Yes, ni offside kabla ya kupiga mpira ule. Depu ndo alikuwa offside kabla. Benchi la ufundi, high table, viongozi mbalimbali wa kiserikali wako hapa, na mwamuzi Mohamed Simba anazimaliza dakika zote 90 za dabi ya Dar es Salaam. Young Africans, wananchi, BZ Premier League, kama Mlandege wataingia fainali. Takwimu za mchezo huu, mashuti yaliyolenga lango ni matatu kwa Azam, mawili kwa Young Africans. Umiliki wa kandanda asilimia 53 kwa Azam, 47 kwa Young Africans. Full time, Azam FC 1, Young Africans 2. Young Africans wamekwenda fainali.